But nilikuwa nimefunga na nini ya chini, hakuna venye angefungua.
Na Chichi yako pressure haki.
Mtu ameenda kufungua kufungua naye kama
Tumhurumie tu haki, anapitia magumu.
We.
Mnasema mboka mboka, mi hata hii kitu sijui mboka gani. Nashanganga na TikTok maumbwa. Mnaniambia ni mboka, mimi mnajua kenye napitia saa hii, hata vitu hata sijui.
Pole Mkamba, pole, nitakutumia pesa ununue nyama nyingine.
Mamangu hata
Pole, sawa.
Fanyi mkomboka maumbwa, mimi mkomboka.
Babe,
Wacha na simu yangu.
Pole jamani.
Stop.
babe,
Mkamba
Hebu tulia hapo watu mnaniboo.
Mkamba,
babe, piga.
anapitia magumu jamani, mbona mnamfanyia
Please kindly, wangu
Mkamba,
mwenzenu hivi?
ya.
Mkamba, Mkamba.
If at all ni mboka, MC Chris, I'm not part of this kindly. Ni kama hizi ni mboka, mi I'm not part of this.
It's okay. It's okay Mkamba, Mkamba, relax.
Mkamba, tulia kwanza,
Mkamba, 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 just relax bro. Relax, eh? Mkamba, relax.
anapitia magumu huyu kaka jamani.
Mkamba, Mkamba. Unanisikiza bro?
Yes.
Chichi, Chichi,
Babe, hebu nisaidie.
Chichi, Chichi, can you just behave for once, eh?
Yeah? Yeah.
Unaweza lala? So usilale tu please.
Please kindly, hebu lala tu, tulia tu kwa bed kindly.
Babe, you're not okay.
Tulia tu kwa bed.
Nitalalaje kama uko?
Chichi, si ulale tu kwanza, wewe umelewa, achana na yeye.
Hmm?
Yeye atajipanga hapo. Si just sleep kwanza, wachana na yeye. Kama ungeamuka kugombana na Kamambo, hii story ingekuwa. Wewe hata
Kamambo amekujaje kwetu na tuliacha tuongei na Kamambo?
mbona umeenda kufungua mlango?
Mimi nimesikia mtu anabisha nikafungua nijue ni nani.
Ya nini? Umefungua mlango ya na tulisema ifungwe. Tulisema mlango ifungwe kwa sababu hatukuwa tunataka issues.
I wish ningempata one on one. I wish.
Okay, sasa unaumiza Mkamba ama unaumiza Kamambo?
I really love my husband.
And then you don't love him because you are causing a lot of depression to him right now. You're causing a lot of stress.
I love my husband. Can we just end the live and talk to him one on one? One on one.
Yes, mwache mambo mingi.
Please, unaweza tupigia after the live.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wisely na ninataka mtoto
Maye Otisi Jabondo. Maye Otisi Jabondo. Prophet BK. Prophet BK. Prophet Nabii. Prophet Babalao. Profete. Majirani ni mambo ni mukide, ngumi, nyama, ngumi, shingo, ngumi, teke, ngumi, mburukutututu, ja, ngumi para e. Mai, niliwaambia kitu gani? Niliwaambia hawa watu watakuja kuuana, amunielewi. Jirani, mimi nina jicho la tatu, achana hao unayaona, kuna jingine liko hapa, nalifunika tu na kichwa, wewe ulioni? Hawa watu watakuja kuuana na nyama zetu, mbona mnamwaga Mkamba? Tunapitia magumu, watu wanalalia nini omena, unamwaga nyama, unamwaga nyama, Mnamwaga nyama kwa pesa zetu. Hebu ngoja niangalie tena alivyopigwa teke.
Nyewe niko kwangu ama niko kwa
We rudi hapo.
Ngoja niangalie recording vizuri. Alipigwa. Alipigwa.
Ama niko kwa wenyewe?
Nimekufa.
Niko kwangu ama niko kwa
We rudi hapo.
Guys,
Mambo ya bweji.
Mkamba, hebu niende Mkamba, acha niende.
Babe, I swear, mwambie akuje kwa hii nyumba.
Wacha.
Guys, ngoja babe, you all were here
Wacha, wacha.
Mkamba uko na
nikiwaambia. Niliwaambia kila kitu mkiwa hapa, si ndio?
Recording guys.
I told you guys before, hata before Mkamba akuje niliwaambia.
Sitoki. Huyu demu ananibeba aje? Ananipigia simu ananiongelesha hivyo ujinga. Na nilikuwa na mrefu.
Kamambo, Kamambo, can I talk to you? Kamambo.
Sema.
Wacha.
Hey!
Kamambo.
Maye
Huyu Kamambo kwani anajiona akiwa ndani.
wanauana nyonga nyonga yo maskini huyu kijana apitia
Wacha.
Ni babe, niache ni uko.
magumu huyu.
Kamambo
Kamambo, Kamambo,
Sufuria ya kichwa. Maya.
Kamambo wewe ni mwanaume.
Kamambo, Kamambo,
Mwanaume wapi?
Kiwa mwanaume
Kamambo, usitoke tu, wachane na wao, uamkie kesho kama uko na issue na wao.
Mbona unamwaga nyama? Hizo nyanya
Kamambo,
unamwaga nyama. Ya mama. Aya.
Acha akuje. Kwani huyu mwanaume anajionanga akiwa nani?
Hebu acha.
Amenichamba siku nzima.
Na hiyo supu.
Mbwa yeye akisema mimi nimepiga kazi.
Na supu.
Nimepiga Anita, mwambie akuje.
Wewe tulikuambia Mkamba, tulikuambia ufunge mlango, ukaona kama hatujui kenye tunasema.
Ambieni huyo nani akuje. Si amesema mimi nimepiga Anita. Nataka
Achana na yeye. Mkamba, can you
Anyway, bado nazidi kuambia katika hii mambo yote ambayo inaendelea, hawa watu watakuja kuuana. Hawa watu ambao mnapanda kwa magesti pale na kuanza kubembeleza, nitatuma nyama pesa nyama nyingine, mwingine unajua, kaa chini tulie. Hapana, it's high time hawa watu wawe separated, kila mtu aende maisha yake. Mkamba aende maisha yake na huyu demu aende maisha yake. Tofauti na hapo, mnachokilea mtakipata. Mi naona mbali haya mambo niliweza kuyazungumza tangu mwanzoni kwamba watu watakuja kupigana. Tena jana ndo niliweza kusema hawato, yani kuna vita inakuja kupigana, na ndo hii inaendelea. Nashangaa nyinyi watu ambao mnapanda kwa gesi na kuanza kuwabembeleza. Sio muda wa kubembeleza, muambie watu reality. Ni vile mimi sipendi kuingia sehemu ambapo kuna mtu mwingine ameingia. Ningepanda hapo nikawapa reality. Kila mtu wa kuchukua sufuria achukue, wa kuchukua kikombe achukue, kila mtu aende njia yake. Mkamba aliinvest sana mapenzi, ameingiza mapenzi sana kwa huyu msichana. Na huyu msichana ni msichana wa tao, huyu msichana ni muhuni. Huyu msichana ni muhuni. Yuko kwa ajili ya tumbo yake na maisha yake. Mkamba yuko hapo na mapenzi, hakuna mapenzi, hakuna mambo ya babe sijui nini, hakuna, ni ujinga. Kama kweli mnawapenda hawa watu, muwatofautishe, kila mtu aende njia yake. Kama kweli mnawapenda, Mkamba aende njia yake na huyu demu aende njia yake, maisha mengine yaendelee. Mnachokitaka mtakipata kwa njia ya kuwaunganisha. Ongea na babe, si namna gani mtakipata. Huyu si ni Mkamba analia machozi kama kuku, analia kama mtoto mdogo, mnampa depression.
Can you protect your house? Hata kama kuna issues.
Ni nini?
Mbona
Na sijui kitu gani Auka analazimisha kwa hawa watu. Auka suingilie kitu umalize, au labda pia unaona faida yoyote kwa haya mambo. Auka wewe ndio uliwaunganisha hawa watu, malize hii kitu kama utaki lawama. Anyway, mtajua wenyewe huko. Mimi nawaambia tu hamnielewi, sawa?
Unafanya watu wanaume apigana na bibi yako.
Msiforce vitu ambavyo havieleweki, watauana hawa.
So you just close the, nilikuambia ufunge mlango bro. Funga mlango.
Ona, rudi huku ni nini kama mambo ashaenda. Hebu kuja.
Hey.
Acha.
I think Mkamba is so tired right now.
Sikia,
Chichi, you need to control yourself again, eh?
sikia, sikia, Chichi anamnyonga Mkamba. Ooh, thank you sweetheart, thank you so much. Chichi anamnyonga Mkamba, utafikia ananyonga mbuzi ambayo imekaribia kuchinjwa siku ya sikukuu ya Idi. Kamkamba wanakakunja ya. Sasa angalia, wamemwaga supu yote na nyama zimemwagika. Badala sasa muongee mambo ya maana, Queen Mom pia na unaingia hapo eti nitawanunulia nyama nyingine. Hiyo sio kusolve tatizo. Tatizo ni kujua kwa nini wamemwaga nyama na supu. Ni kama nasikia utamu wa hiyo nyama eh? Tatizo sio kuangalia utanunua nyama nyingine. Kwa nini wapigane wamwage nyama? Hiyo ndo tatizo. Wanakanyaga nyanya zina ule mtoto angekuwepo mwa guys ambao mnapenda Mkamba, mwambie atoke kwa hiyo ndoa. Huyo demu aende njia yake na Mkamba aende njia yake. Kama ni kugawana vitu wagawane, hii biashara iishe. Tofauti na hawa, hii tofauti na hapa, hawa watu watakuja kuuana na bado hamjaona.
Na watauana wakiitana babe. Si Mkamba na we, sikia machozi.
Hebu tulia hapo.
Nani alifungua mlango yenye mlikuwa mmefunga?
Ona.
Si ni babe, unajua mimi nilikuwa hapo, kumbe babe ameenda akafungua mlango.
Si ufunge na kufuri na ufiche funguo.
Sikia.
Kufungua sioni na kufuli ni ile sijui ame misplace wapi.
Sikia.
But nilikuwa nimefunga na nini ya chini, hakuna venye angefungua.
Na Chichi
Nilikuwa ameenda
Chichi ni
ako pressure haki.
kufungua naye kama
very toxic demu.
Tumhurumie tu wake, anapitia magumu.
Na ukijua kwamba huu demu anachokifanya nakijua, kwa nini namwambie MC Chris tufunge live tukaongea chini ya maji? Tayari umeshaleta matatizo kwa internet, na baadaye wewe ndio unajifanya unataki kuleta mambo yako kwa internet. Kimeshaumana eti tukaongelea chini ya maji. Hao watu watauana. Niko hapa.
We.
He?
Mnasema mboka mboka, mi hata hii kitu sijui mboka gani. Ah, nashanganga na TikTok maumbwa. Mnaniambia ni mboka, mimi mnajua kenye napitia saa hii, hata vitu hata sijui.
Ah.
Pole Mkamba, pole, nitakutumia pesa ununue nyama nyingine.
Mamangu hapa.
Pole, sawa.
Kwani mkomboka maumbwa mimi mkomboka. Ah, wacha na simu yangu.
Oh,
Stop.
Mkamba
Hebu tulia hapo, watu mnanibo.
Mkamba.
Anapitia magumu jamani, mbona mnamfanyia hivyo?
Mkamba, Mkamba, Mkamba.
Haki jadala
Igatoni mboka MC Chris, I'm not part of this kindly.
maskini. Unasikia hicho kilio? Ni kilio cha kuomba msaada. Mimi kama profeti najua kusikiza sauti, najua kumwangalia mtu, najua hichi kilio cha Mkamba ni kilio cha kuomba msaada. Nyi ndio mwelewi. Hii ndoa ni ndoano. Huu demu ni toxic. Mkamba elekeza mapenzi hapo, demu elekeza mboka. Sikiliza kilio hichi, sikia
Igatoni mboka MC Chris, I'm not part of this kindly.
maskini.
It's okay.
Ni kama hizi ni mboka, mimi I'm not part of this.
It's okay Mkamba, Mkamba, relax.
Mkamba, tulia kwanza,
Mkamba, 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 just relax bro. Relax eh.
Sikia.
Mkamba, relax.
anapitia magumu huyu kaka jamani.
Mkamba, Mkamba. Unanisikiza bro?
Sio una MC Chris na pia unaniangusha na wewe Queen Mami. Mnajua mko hapa mnanisikiliza. Mnaniangusha bwana. Heti calm down. Calm down wapi? Si mwambie mtu chukua vyo mkae chini kama kweli mnataka kusolve hii kitu. MC Chris funga safari. Nenda kwa ground. Si wako hapo Nairobi. Hao watu waachane kwa amani. Tofauti na hapo, hawa watu watakuja kuuana. Kilio cha Mkamba ni cry for help, anahitaji msaada. Na ndio maana nawaambia hamjui napitia nini. Huu demu ana mambo mengi sana. Kama ndoa imeshindikana, kwani mnaamua tu kuwaforce wakae pamoja? Why mnawaforce watu wakae pamoja? Aliyewaunganisha ni nani? Ogazezi, wewe auka uko wapi? Mambo ya kufanya watu ongea chini ya maji, hakuna cha chini ya maji hapa. Hawa watu waachane. Hiyo ni red flag already. Asubuhi Mkamba amepigwa sufuria ya meno, akang'ata ulimi kidogo, anyambe mavi yaache kwa simenti. Tukijiuliza itakuwaje? Tulijua alifariki, lakini Mungu akamuinua juu juu akapona. Akaenda kwa forest huko akalia kilio cha alalia kitu gani? Kumbe ni mauchungu. Alishindwa kulia mbele ya mtoto, akaenda kulia kwa forest, huku ulimi ukimtoka kama nyoka mjane. Nikawaambia mjasikia. Leo hii ghafla binvu anapigwa bonge moja la ngumi, Chichi anamnyonga kidogo, amtoe nusu, amtoe nyama ya shingo, nyama zimemwagika na supu imeenda. Leo wanalala njaa.
But nilikuwa nimefunga na nini ya chini, hakuna venye angefungua.
Na Chichi yako pressure haki.
Nilikuwa ameenda kufungua, kufungua naye kama
Tumhurumie tu wake, anapitia magumu.
We.
Mnasema mboka mboka, mi hata hii kitu sijui mboka gani. Ah, nashanganga na TikTok maumbwa. Mnaniambia ni mboka, mimi mnajua kenye napitia saa hii, hata vitu hata sijui.
Pole Mkamba, pole, nitakutumia pesa ununue nyama nyingine.
Mamangu hapa.
Pole, sawa.
Fanyi mkomboka maumbwa mimi mkomboa.
Hebu babe, babe, babe,
Ah, wacha na simu yangu.
Pole jamani.
Stop.
babe,
Mkamba
Hebu tulia hapo watu mnanibo.
Mkamba,
babe, piga.
anampitia
Una
Please kindly, wangu
magumu jamani, mbona mnamfanyia mwenzenu?
Mkamba, Mkamba, Mkamba.
ya. Ivatoni mboka MC Chris, I'm not part of this kindly. Mi kama hizi ni mboka mi I'm not part of this.
It's okay. It's okay Mkamba, Mkamba, relax.
Mkamba, tulia kwanza,
Mkamba, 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 just relax bro. Relax, eh? Mkamba, relax.
anapitia magumu huyu kaka jamani.
Mkamba, Mkamba. Unanisikiza bro?
Yes.
Chichi, Chichi,
Babe, hebu nisaidie.
Chichi, Chichi, can you just behave for once, eh?
Yeah? Yeah.
Unaweza lala? So ulale tu please.
Please kindly, hebu lala tu, tulia tu kwa bed kindly.
Babe, you're not okay.
Tulia tu kwa bed.
Nitalalaje kama uko?
Chichi, si ulale tu kwanza, wewe umelewa, achana na yeye.
Hmm?
Yeye atajipanga hapo. Si just sleep kwanza, wachana na yeye. Kama ungeamuka kugombana na Kamambo, hii story ingekuwa. Wewe hata
Kamambo amekujaje kwetu na tuliacha tuongei na Kamambo?
mbona umeenda kufungua mlango?
Mimi nimesikia mtu anabisha nikafungua nijue ni nani.
Ya nini? Umefungua mlango ya na tulisema ifungwe. Tulisema mlango ifungwe kwa sababu hatukuwa tunataka issues.
I wish ningempata one on one. I wish.
Okay, sasa unaumiza Mkamba ama unaumiza Kamambo?
I really love my husband.
And then you don't love him because you're causing a lot of depression to him right now. You're causing a lot of stress.
I love my husband. Can we just end the live and talk to him one on one? One on one.
Yes, mwache mambo mingi.
Please, unaweza tupigia after the live.
But whatever you're portraying here, whatever.
Mambo ni mengi. Kwa guest nao eti calm down. Mwingine na kutumia pesa ununue nyama nyingine. Which is which? Too much information. We are tired of this nani. Tumechoka. Watauana. Kama kweli mnawapenda, kama kweli mnawapenda hawa watu, tafadhali muwaongeleshe. Aya, bye. Muwaongeleshe. Mkamba ako serious na mapenzi na demo akomboka. Na kuna kitu huyu demo alivyokunywa pombe, inavyosemekana huyu demo alivyokunywa pombe, huyu anaitwa nani? Si Chichi. Alienda kupigana na Anita. Mnalijua hilo? Mnalijua mlijui? Niwape evidence. I think I have it. Anita naye amekung'utwa. Usiende biki hapa na mimi naenda. Hey, si hii hapa. Ngoje, wait, wait. I think I have that video. Si hii hapa Anita akipigwa.
Sana unajua ilikuwa content. Kujinga zingine zinakuanga za nini?
Imagine amempiga na kifunguo, unaona?
Usiingie, usiingie, usiingie. No, no, mimi kama napenda mtu ni mjinga. Sina mpenda, si unajua very well mimi nampenda.
Huyu ni Anita.
Ama ujui. Mimi nampenda.
Huyu ni Anita.
Na kama hapo hata anaweza kuja hapa aseme ukweli. Ah, nampenda.
We Anita, we Anita,
Wacha kusikia simu. Na kuna kitu nitafanya.
we Anita, Anita. Ngoja. We Anita, Anita sikia we, Kamambo.
Unajua nampenda.
We Kamambo, Kamambo.
Sasa katika hii video ngoja nitawatafsiria baada ya hii video ishi. Kuna kitu nimekigundua.
Muona hapa, unamwona hapa, unamwona hapa.
Huyu Anita pia sio mzuri. Huyu Anita pia sio mzuri. Kwa nini? Huyu Anita ana mingo na Kamambo. Anita pia anatamani hiyo fame ambayo huyo demu Chichi amepata kwa nani? Kwa huyu Mkamba. So ana play victim, anafanya vituko vya hapa na pale, yeye na Kamambo, ili mradi wapushi kitu iende viral zaidi. Na baada ya haya mambo yote ambayo yanaendelea, wewe Mkamba, sio Chichi, sinakwambia sio Chichi, ni nani ndo analia? Anaelia hapa ni Anita, sio Chichi. Mbona unaelewi? Anaelia hapa, hii ni live ya nani, ya Anita, sio Chichi. Wewe uelewi? Ni live ya Anita. Sasa nataka nikuzumia kila kitu kumanina hii. Hii ni live ya Anita nazungumzia.
Anita anatamani kuwa nafasi ya Chichi. Hawa wote wanakuja kwa njia ya mapenzi, na wote si kwamba wanampenda huyu kijana ambaye ni Mkamba, wanataka kumtumia. Mafla uko wapi? Unajua Mafla ndo ana uwezo kuwa na nini, ana uwezo akapendana na Mkamba na mapenzi yakawa ya kweli. Hawa wanawake warembo warembo ambao wanajileta namna gani hapa? Haiwezekani. Mafla ndo ana uwezo wa kupendana na Mkamba na mapenzi yao yakadumu. Mark my word. Mimi ndo nakwambia sasa. Sipendi mtu akuniambia stop nikifocus. Ngoja nikutoe nikupeleke Shakahola. Na kumute toka hapa. Nakwambia kitu reality. Kwani ni uongo? Mafla anatafuta mchumba, anatafuta mpenzi. Lakini Mafla na Mkamba, Mkamba mwenyewe sijui kanaweza kumkubali Mafla, lakini Mafla ni mrembo. Ni mrembo, lakini wana match, wana energy sawa, energy zao zinaendana. Na Mafla na akili anaweza katengeneza kitu. Mi naona kama mnataka ndoa muozeshe Mafla na huyu Mkamba. Hawa wasichana warembo wanakuja kutumia Mkamba, mwisho wa siku wanakuja kumuumiza feelings. Saizi Mkamba analia kama ng'ombe. Na leo Mungu amewaonekania, wapika nyama, nyama yote chini, supu yote chini, wanalala njaa because of you Chichi. Alafu unamalizia eti mkaongea mambo chini ya maji. Kama ni chini ya maji, kwani mpigane live? So ungeshafunga hiyo live. Mumuone huruma Mkamba guys, it's too much now. It is too much. Ya Janabi si ni biashara. Janabi na huyo mwenzake, si harusi yao ni tarehe 1. Wako business. Janabi ndo anatumika. Janabi alikubaliana na Cindy, wewe umeniuliza na kujibu. Janabi alikubaliana na Cindy waende wakale pesa za huyo Kostole, na baadaye Janabi akaenda moja kwa moja, alionjeshwa pesa kidogo, akamsahau Cindy huku nyuma. Unanielewa jirani? Mwisho wa siku sasa na huko Stole na Vincent si V ule ni mtu na mpenzi wake wanatumiana for fame, they need fame kwa sababu huu msichana ana mwanaume wa kizungu na anataka kuja kufungua biashara hapa TikTok. Huwezi kufungua biashara hauna jina, so lazima uwatumie watu wenye jina, nyota ing'ae, ulete biashara, maisha mengine yaendelee. Kitu gani uelewi? Thank you. Auka bora umefly hapa. Auka, hao watu wako watauana. Usipowa separatisha watu wawili watauana. Wamepigana ngumi za kila aina, nyama na supu vimemwagika. Mkamba amepigwa sufuria ya kichwa, meno yameanguka, ni vile Mungu aliyashikilia na malaika yake. Ulimi kidogo katike. Yaani mambo ni mwekede, mambo ni too much information. Usipoingilia kati, wagawane vitu, kila mtu aende njia yake. Wallahi billahi, issue itakuja kuwa kubwa sana. Nilisema tangu jana watu watakuja kuuana hao. Mkamba amenyongwa. Nikasema Mungu wangu we, mumshikilie, mumshikilie, mumshikilie. Mwanamke ni kama Tyson, ananyonga. Aina akikunyonga au nani, hautoki kwenye mikono yake. Na hapo amelewa. Akiwa hajalewa je? Au kama umesema you agree, basi fanya hiyo kitu. The way mlivyowachangishia hiyo pesa, wakanunua mattress, wakanunua TV na masufuria, ufungue live, uite Mkamba na huyo dem. Ukishawaita wakalishe chini, mwambie kwa sasa mimi ambaye niliwaunganisha na kuja kuvua hii ndoa siijui. Nataka mgawane, na wagawane ukiona. Wagawane vitu ukiona, kwa sababu hapo pia kuna ngumi zingine. Mkamba ndo anaumia hapa. Mkamba analia kama mtoto mdogo. Amepigwa bonge moja la ngumi, nimeshtuka. Mkamba ndo anaumia katika mahusiano kwa sababu alikuja na feelings. Mkamba yuko na feelings na huyu demu, na demu yuko biashara uka, huyu demu ni biashara. Mkamba amekuja na mapenzi, na reason kubwa, Mkamba amekuwa rejected kwa wanawake wengi kutokana na the way alivyo, lakini kwa sasa alishapata huyo demu, akaona ah, Mungu ameniletea demu mrembo kama huyu, nasonga naye. Kumbe demu naye amekuja kumuse.
Amekuja kumuse. So mattress zipo mbili, kila mtu achukue moja. Kuna kitanda pale na kuna hawa watu. Hii ndoa ina mambo mengi sana. Kuna Obidani ndani, na unajua mambo ya Obidani, kuna Kamambo ndani, kuna hao mwanaume na mwanamke ambao wako ndani. It is too much. Kumbuka mlevi ni mlevi, unaweza kuamka asubuhi ukasikia Mkamba amechomwa kisu, who knows? Kwa kipigo alichopigwa usiku huu. Mimi Nyege sina nguvu, sina naishi wa nguvu. Kipigo ambacho Mkamba amepigwa sasa hivi, anabweka, nikafikiri wanafuga mbwa ndani, nikafikiri wanafuga mbwa ndani, kumbe ni Mkamba amekanyagwa, amekanyagwa, sijui ni makende, sijui ni kitu gani. Kidogo kidogo nyama zimemwagika chini ya kitanda, supu yote kwisha habari, watauana. It is too much, too much violence. Tuko very serious. Itisha kikao cha haraka sana, ndoa ivunjike. Tufocus na ndoa ya Janabi, tuangalie mtaratara wa hii ndoa pia itakuwaje. We asubuhi wewe auka ulikuwa haupo. Mwanamke amechukua suspani ya moto kama alipikapika mayai, sijui ni vitu gani, mpu mbu kiki pu ya mtoto akaingia chini ya blanketi, akasema Mungu wangu, nimeletwa kwa wazazi au nimeletwa kwa wapiganaji? Mtoto alijifunika za namna hii, huku Mkamba akitoka damu kwa meno, jirani, meno akitoka, akabaki akaambia dadi, akaambia usimwite dadi. Majirani ni mashahidi, wakamwambia mwite Mkamba, usimwite dadi, mwite Mkamba. Mkamba alipita maumivu ya ajabu auka. Mkamba alienda kimbikimbi, akaenda kulia kwa forest, ameenda forest huko kidogo kidogo, nikajua malaika wanamkujia. Nikasikia anasema eti anaona crocodile wanapanda miti. Nikasema ah, hichi ni kipigo alichopigwa tu, eti crocodile wanapanda miti. Tangu lini crocodile akapanda miti? Na crocodile ni watu wanakaa baharini. Nikaona hapa mambo ni mazito. Anyway, tuchunge tuangalie kutakavyoenda. Mambo ni mwecheche. Tinde anasema waachanishe tu, hiyo ndo nani, waachane. Chumvi na sukari ni muhimu, kwa nini kesho? Lakini ndo reality yenyewe hiyo yeah. Kamambo ako kwa Mkamba sahi, wauane wachinjane. Hawa ni akina nani? Dama,
Yes, mambo.
Mambo yangu sio mazuri, nina nyege, utanipa?
Eh, takusaidia.
Basi tujikute Telegram, fungua, pokea upako.
Nilikuwa nataka kusema kitu moja.
Funguka.
I, Patrick Mutonga, I take you my lovely wedded Cheche.
Maiye, TikTok ina wazimu kila mahali. Haya, Kenya ni Kenya. Huu ni Ejigo kidogo. Ejigo yeye amekuja kumute kama amekuja kuota jua nyakwarjaneko mwingine. Yani ni machizi kila kona. Sasa kitu gani kinafurahisha hapo? Mwenzako anapitia magumu, wewe unakuja kuleta mambo ya mtunga tena hapa. Shiku,
Hi BK,
how are you doing?
I'm good.
Pokea upako.
Niko kwa ngiza.
Okay, una maoni gani au unasema kitu gani hapo?
Okay, mi naona like Mkamba ako na depression saa hizi cause Chichi ni mtoxic, Kamambo akomboka, so this boy is very confused right now.
Na taarifa ambayo inanifikia sasa hivi, wanaelekea kituo cha polisi. Hivi ninavyoongea na nyinyi, wanaelekea kituo cha polisi kwenye group, kwenye mambo yangu ya udanye huku napewa taarifa kwamba wanaelekea kituo cha polisi. Yes.
Alafu kwa nini analeta Anita kwa Mkamba?
Hai,
Kwa nini anamleta?
Sasa unakuja kuniuliza maswali au umekuja kutoa maoni?
Lala basi.
Aya, ngoja nilale jirani.
Yeah. Kwa heri, we lala. Unaniletea makasiriko hapa. Yaani vita zifanyike na Mkamba, maswali uniulize mimi. Una akili kweli? Heti lala basi. Sura ya kisasa, sura ya zamani. Toka hapa. Olundi guoko. Silete maneno hapa. Nilikupandisha hapa. Heti lala basi. Unaniuliza maswali mimi?
Mambo BK.
Oh, abujubuju. Hi.
Poa sana.
Na una jina wakia Mungu, una jina Justin. Ya, jina zuri sana. Mashallah.
Asante.
Uko wapi?
Niko Nairobi.
Nairobi ndio umepanda stairs hapo juu.
Si ndio?
Na hiyo shepu ni ya kwako jirani. Rais wenu. Hebu tupunguze sauti kidogo. Inasemekana kwamba si walipata mtoto na baadaye ikasemekana eti mtoto si wa kwake. Si mnakumbuka stori za chini ya maji, nasema mtoto si wa kwake. Ghafla binifu kimbi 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 kimbi, ametoka kazini akamkuta mwanamke yuko hapo na mtoto na mwanaume yuko hapo. Sasa rais wenu kumbe ana hasira na wivu we, anamwambia akaanza kufoka, wewe ni nani uko nyumbani kwangu unafuata nini? Yani kiujumla roho yake iko juu juu, anaamini kwamba anytime anaibiwa. Akawaka moto, kumbe ajui kama ni binamu, ni kazi ni ya huyo mwanaume, ya huyo demu, lakini alileta ngori, matusi, matusi ni kama anahangaishwa, matusi mwa hiyo nyumba, unaambia vurugu vurugu. Jirani yake ndo ameletea udanye na akanipatia mpaka sauti, nasikia kabisa anapigana. Huyo rais wenu amepigana vita humo ndani. Nafikiri ile kitu haijamwacha sawa, ile kitu ya kusema kwamba mtoto si wa kwake huwa inamvuruga akili, huwa inamvuruga akili sana. Unaambia vurugu vurugu vurugu, baadaye anakuja kuambiwa mpaka wakapigia mama ya huyo, yani huyo msichana mke wake akapigia mama yake. Huyo jamaa anaitwa Felix. Mama akasema si ni binamu yako, sasa kuna nini? Alikuwa nadhani amegongewa, mambo ilikuwa ni mbaya, na sijui kama leo atakuja live, sijui. Kumbe anakuwa naangaishwa. Too much information. Mambo ni mazito, tumuombe tu, mambo ni mwecheche. Au huu mtoto ni wa kwake au si wa kwake? Mbona hajiamini? But hata kama hivi mimi mgeni aje nyumbani kwangu nianze vurugu na simjui, si nikae chini nimuulize umetoka wapi, nini naendelea, kwa nini amvamie, kwa nini? Au si wa kwake? Hatuelewi. We don't judge, we don't judge. Tuachane nayo, but mambo ni mazito. Huyo mwanaume anaitwa Felix ambaye alikutwa hapo, wamemtambulisha kwamba ni cousin. Ni kubaya. Na huyu Kolo amechara sana leo, kichwa basi, kichwa basi, unana maneno ni mbaya bike, walai bilahi nakwambia ni mbaya. Hey, yaki dunia na maneno hii. Hebu tupate tangazo ndani ya studio tukiendelea.
Consume everybody.
Ebu apologize to Auka.
Inyo mchele
Sisi ndio Auka, please.
Nga, apologize to who?
Ebu apologize haraka.
Ana apologize to Auka. Ankolo.
Ah, sisi ndio Auka.
Ankani. Nikiwa ndani ya Toyota Crown, apologize to Auka.
Ebu apologize ya askofu tafadhali.
Wewe ni mwende wazimu ama? Wewe ni mwende wazimu ama? Nipolojeze huko.
Guys, hebu rusheni mawe. Apologize please.
Wewe ni mwende wazimu ama?
Usiniang.
Usuka chini guo. Umesahau uko wapi? Wewe nini kule? Umesahau uko wapi? Eh? Nikiwa ndani ya Toyota Crown, nipolojeze uka. Umesahau uko wapi? You are forgetting where you are. Eh? My friend.
Hey, consult before you come to the guest. Consult kabla upande hapa. Wewe ni kama I think uliniona usiku. Uliniona usiku. Nyako, you saw me at night. Yeah, consult again.
Eh?
You saw me at night.
Ala.
Najua unatetea uka because of the upcoming interview. Wewe saa hii unapigana na gamers vita. Wakati ulikuwa na gift, hiyo nani alikuwa anakupiga vita? Ha?
Eh?
You ate a lot of money from TikTok only for you to buy closet. Now you are coming here, you want to sub because Auka is having a podcast with you. No matter how much you fight, these people will gift them. Hata kuanzia leo mimi ni gifter. Sawa?
Ah.
Yes. Huwezi kuja hapo unapiga watu vita niko unapolejeza anapolejeza uka. Who the fuck is uka? Hiyo itakataka kupeleka wapi? Tofauti yako na uka kuna kitu kingine? You all use TikTok, hakuna penye pesa ilienda. Au ukaligiftiwa millions of money only to send universe to Cindy. You are the same one. You got a lot of gifts only for you to buy clothes.
Ah.
Kwani mmenisahau ama? You guys are forgetting who I am. Kwanza kila mtu akule TikTok. Wewe ulikula TikTok, Best TV alikutumia 25 lions. Ana Yeko alikutumia 97 lions. Sijui nilisikia but zingine ulipata 100 lions. What did you do with the money?
Eh?
What did you do with the money?
Hey.
Ulifanya nini na hizo pesa?
Ala.
Olundu work.
Eh?
All of a sudden you want to hate everybody who is tap tapping. When you are tap tapping during your prime age, what did you do with the money? You misuse the money. All of a sudden now you are feeling jealous because people are using their money. People are seeing doing something visible. People are doing something tangible. Ipe iko pirika ni wataka kuniambia nyapolojeze uka. Utagukiza uka. Wewe unijui, wewe uliniona usiku.
Ha.
Uliniona usiku bwana. Uliniona usiku. Nyako uliniona usiku. Yeah, consult again. Hawezi kuwa unanioa watu hivyo hapa. Nyinyi mpaka kina Chicha wamekuja TikTok juzi, akina Tianga. Wakati ulikuwa TikTok president, what were you doing? You are busy buying fridge, photo, closet, laptop, hamburger, Kenny Ango, Zara, sijui what. Now you wasted the money. All of a sudden now you are living in regrets. I wish I used the money. I wish I used the money wisely. So unaanza kupiga watu clip, kiati club, sijui look. Nonsense bwana. Wacha watu wa make money. Sense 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 bwana. Wacha watu wa make money. Work. Where do you work? Where do you work?
Hey?
Where do you work?
Kasongo mwana yeye mobali nanga yeyeye Kasongo mwana nyege Kasongo umetuharibia maisha. Kasongo ulaniwe. Nafaa kwenda studio majirani. Haya mambo ni mwecheche, TikTok hakuna kulala, ni ngumi mkononi kila kukicha. Wajaluo sijui itakuwaje, tunaibishana wenyewe kwa wenyewe. Mimi Mr. Mutiso, aibu kwangu, lakini mtapambana na hali zenu. We, haya mambo si ni matamu haya. Ah, patieni ni kama kuna mambo eti repeat hiyo kitu. Ah, ni repeat tena, ni repeat nini? Hey. Patieni kama kuna kwani hamjui? Hatusikii, utasikia mbinguni. Eh? Oh, mnataka recording au? Recording na nyimbo ikifuatana? Ha, tusikilize, kwani sini yetu ni masikio na kwani ni kesho?
We can consume everybody.
Ebu apologize to Auka.
Inyo mchele
Sisi ndio Auka, please.
Nga, apologize to me.
Ebu apologize haraka.
Ana apologize to Auka. Anko Ankani.
Ah, sisi ndio Auka.
Nikiwa ndani ya Toyota Crown, apologize to Auka.
Ebu apologize askofu tafadhali.
Wewe ni mwenda wazimu ama? Wewe ni mwenda wazimu ama?
Nipolejeze huko.
Guys, hebu rusheni mawe. And I apologize, please.
Wewe ni mwende wazimu ama? Usuka chini guo. Umesahau uko wapi? Wewe nini kule? Umesahau uko wapi?
Eh?
Eh? Nikiwa ndani ya Toyota Crown, nipolejeze uka.
Toyota.
Umesahau uko wapi?
Eh?
You are forgetting where you are. Eh? My friend. Hey. Consult before you come to the guest. Consult kabla upande hapa. Wewe ni kama I think uliniona usiku.
Eh?
Uliniona usiku.
Wapi?
Nyako, you saw me at night. Yeah, consult again. You saw me at night.
Huh?
Najua unatetea uko because of the upcoming interview. Wewe saa hii unapigana na gamers vita. Wakati ulikuwa na gift, hiyo nani alikuwa anakupiga vita? Ha? You ate a lot of money from TikTok only for you to buy closet.
Eh?
Now you are coming here, you want to sub because Auko is having a podcast with you.
Eh?
No matter how much you fight, these people will gift them.
Mai.
Hata kuanzia leo mimi ni gifter.
One.
Sawa?
Eh?
Yes. Huwezi kuja hapo unapiga watu vita niko unapolejeza anapolejeza uka. Who the fuck is uka? Hiyo itakataka kupeleka wapi?
Eh?
Tofauti yako na uka kuna kitu kingine?
Mama.
You all use TikTok, hakuna penye pesa ilienda. Au ukaligiftiwa millions of money only to send universe to Cindy. You are the same one. You got a lot of gifts only for you to buy clothes.
Ala.
Kwani mmenisahau ama? You guys are forgetting who I am.
Hey.
Kwanza kila mtu akule TikTok. Wewe ulikula TikTok, Best TV alikutumia 25 lions. Ana Yeko alikutumia 97 lions.
Eh?
Sijui nilisikia but zingine ulipata 100 lions. What did you do with the money? What did you do with the money?
Watu wanunue ring light.
Ulifanya nini na hizo pesa?
Ha?
Olundu walk.
Ah, matusi tena.
All of a sudden you want to hate everybody who is tap tapping. When you are tap tapping during your prime age, what did you do with the money?
Hello, Niaje, bro?
You misuse the money. All of a sudden now you are feeling jealous because people are using their money. People are seeing doing something visible. People are doing something tangible. Ipe kupirika ni wataka kuniambia niapolojeze uka. Utagukiza uka. Wewe unijui, wewe uliniona usiku. Uliniona usiku bwana. Uliniona usiku.
Usiku tena.
Nyako uliniona usiku.
Eh?
Yeah, consult again. Hawezi kuwa unanioa watu hivyo hapa. Nyinyi mpaka kina Chicha wamekuja TikTok juzi, akina Tianga. Wakati ulikuwa TikTok president, what were you doing? You are busy buying fridge, photo, closet, laptop, hamburger, Kieni Ango, Zara, sijui what. Now you wasted the money. All of a sudden now you are living in regrets. I wish I used the money. I wish I used the money wisely. So unaanza kupiga watu clip, kiati clap, sijui clock.
Ala.
Nonsense bwana. Wacha watu wa make money. You misuse your opportunity. Opportunity comes once. Your gifters are gone. Wengine umeblock, wengine umekublock. Now all of a sudden you want to fight people on TikTok. You want to fight gamers. Oh, watu waende kazi. Where do you work? Where do you work? Where do you work? Where do you work? Where do you work?
Eh? Kasongo mwana nyege tombe tombe, Kasongo watauana, mambo ni mwecheche. TikTok kuna maneno, watu wauane. Kazi yetu ni kunywa supu na chapati asubuhi. Gifti wewe, coins umeleta maneno. Sasa Kasongo mwana haramu, sasa unaona mambo haya. Mambo alundi olundi guoku, matusi mbalimbali, ukisikia unashtuka. Hatata watoto wadogo wanasikia matusi mapya mapya. Olundu meru goka goko fuka cheta pieru meru. Ukijiuliza ametoka wapi, Wajaluo mna maneno. Oh. Kuna maneno. Hebu mimi mniingize kwenye mudi. Mushkila matatizo you know what I mean. Huyo mtoto akalala kwa street, akabakwa, akatombwa kama kuku, tombwa left right center. Mwisho wa siku akaumwa, yuko Ibn Tabani. Waganda wametoka huko kwao, wamekuja Nairobi kumchukua huyo kijana, wamemnyoa nywele, wamemtoa makucha na kila kitu. Mambo ni mazito. Hivi ninavyoongea na wewe, kuna ujumbe wa Menzi wa Meru.
Wakenya, kuna kitu nilikuwa naomba mtag huyo Manzi wa Meru, si kwa ubaya, mimi mwenyewe nampenda hapa, lakini kuna mvulana mdogo hapa alikuwa ameshajifanya kama msichana, anatoka Kampala, anaitwa Bianca. Mtoto wetu mbona amekuja analia, anasema alikuwa anateseka huko, kwani Mi personally huyo manzi nampenda tu, lakini huyu mtoto mlikuwa hamjui huyu ni mtoto mdogo. Mtoto amefika huko Kenya, amebadilika kucha ndefu, anafanya nini? Amejipaka makope sijui nini, lakini ungempa advice kama mkubwa wako, mwambie rudi kwenu, maisha magumu. Kwani huyo Bianca vile unamuona hapo na umri wake vile unamuona, angefanya nini kwenye street? Si ungemsaidia kutoka huko? Mi mwenyewe sijafurahi, mnisaidie mtago wa Kenya wote, hatujafurahi kabisa. Mtoto wetu amerudi kama ako sawa, amerudi analia, anateseka, anasema
Thank you, Shix. Haya. Mambo ni mazito. Sasa Manzi wa Meru akikosea, ni Kenya nzima imekosea jamani. But na huyu Manzi wa Meru mbona hakuona kama huyu mtoto ni underage? Unakubali vipi kuishi na mtu ambaye unajua kabisa ni underage na anafanya vitu vya ajabu? Huogopi kwenda jela? But makosa ya Manzi wa Meru hamtowekelea Wakenya wote hapa. Hamwezi kuwekelea kila mtu hapa. Na niwaulize majirani, yuko huyo Manzi yuko Amerika, ameenda US kweli au yuko Kenya? Au ilikuwa ni strategy ya kumfukuza huyo kijana? Kwa sababu inasemekana kwamba alivyosema anaenda US alimfukuza huyo kijana akaenda kwa street. So ina maana ilikuwa ni njia ya kumfukuza huyo kijana mtokee, alishamchoka. Au yuko wapi? Mbona mnasema yuko Kenya? Are you serious? Ala, alikuwa kwamba yeye juzi. Ala, na akina Obidan. Yes, that's true. Nimeona video Instagram. Oh yes. Ah, now I get it. Thank you. Nimewaelewa. So majirani, ni kwamba alichoka kuishi na kaka toto ka wenyewe, akakaambia anaenda US, akakatoa na nguo zake akatupa nje. So ni strategy. Then kakalala nje, wakaja wakakaingilia vibaya sana. Oh, ndio maana Waganda wamekasirika. Julie Sharon, mbona una share live kwa watu wengi sana? Umetumwa? Julie, muda wa kushare umeshapitwa. Nikihitaji shares huwa nawaambia. Sasa wewe una share kwa watu 10 at the same time. Wewe ni nani? Hebu ngoja nikuchunguze vizuri. Na ni sudo. Nitakulima block sasa hivi. Olundi. Hapa sasa nimeelewa ilikuwa ni mchezo majirani. But Waganda wamekasirika. Anyway. Wakipigana vita wapigane vita na Manzi wa Meru, lakini wasitumie neno Kenya kuchafua majina ya watu. Sisi wa Kenya ni watu wazuri, tuna amani. So Manzi wa Meru kama alifanya mambo, mumpige vita yeye. Msiingize mtagi wa Kenya wote hapo. Wa Kenya wanahusika vipi? Wa Kenya wanahusika vipi hapo? Pigana vita na huyo ambaye unapiga, mtaje jina lakini usishirikishe wa Kenya. Una akili kweli? Mama.
Hizi ndio aina za vinembe. Vinembe ni tofauti. Kuna vinembe zingine ukiingiza unaweza sugua hata 4 hours kabla hujamwaga. Kuna vinembe zingine zinakuanga baridi kule ndani, ukiingiza unapata kule ni baridi, hata ukisugua hausikii joto kule ndani. Hiyo baridi ndio huwa inasababisha mwanaume kutomwaga haraka. Mwanaume akisugua kinembe 1 hour, 2 hours, 3 hours to 4 hours, hiyo kinembe iko na baridi kule ndani.
Ala, hii ni nini?
Kuna vinembe zingine hata usugue hauwezi mwaga, hadi we mwenyewe ujilazimishe kumwaga. Alafu kuna hizi vinembe unaweza sugua 10 minutes, 20 minutes, 30 minutes ama 40 minutes.
Wakenya ni nini?
Hizo vinembe zinakuanga na joto kiasi, ndio maana unaweza mwaga na 5 minutes to 30 minutes. Alafu kuna hizi vinembe zinakuanga na joto, yani kinembe ni hot, ukiingiza unang'oa, ukirudisha inachoma mjulusi kama mjulusi imewachilia. Unasikia utamu, unasahau mpaka shida inakwanga dunia. Kinembe ikiwa hot inakwanga tamu sana, hata ukimwaga au shukangi, hiyo kitu bado inakwanga imesimama. Unamwaga, unaendelea kusugua, una
Mi nafikiri au TikTok ni wenda wazimu. Kuna mambo mengine hata yanafanyikaga hii TikTok, shetani mwenyewe anatoroka. Hebu mniache mimi niondoke zangu we. Haya, meanwhile kuna harusi inakuja. Mwanaume alinyolewa nywele, baada ya kunyolewa nywele kumbe ni kimila. Ukiandika jina nitakublock. Imagine unablokiwa hapa kwangu, udhani utapata wapi FYP? Na ule, yani unakula vitu ambavyo sio fresh kwa kiherehere. Inasemekana kwamba mwanaume alinyolewa, baada ya kunyolewa kumbe ni mila, na mwanamke kakata kucha. Wakakaa chini wakafanya mazungumzo na wazazi na maisha mengine yameanza. Inasemekana kwamba tarehe 7 mwezi wa 5 next month, ambayo ni kesho kutwa, mahari harusi tunayo. Mi nasema congratulations kwa wahusika. Ina maana katika hiyo group ukiandika nitakublock. Katika hiyo group yote nimejua kutofautisha. Wakamba ni watu wazuri by the way. Ni vile tu wanawazungumziaga vibaya. Mimi kama Mutiso nasikitika sana mkitutukana si Wakamba. Ni wachawi but ni watu ambao wanajijua kwenye mapenzi. Ukiona mpenzi Mkamba ameachwa au ameachika, ujue kuna mambo. So hivi karibuni harusi tunayo, mujiandae kushona vitenge pia kama kawaida. Katika hiyo groups ambayo naiona watu wawili ndio wameshanitoa aibu. Kuna huyu wa kwanza aliwahi kuolewa zamani akaachwa, na baadaye pia inasemekana kwamba pia naye anataka pia kuolewa, but yeye ndo ana provide. Ukiandika jina na kublock, yeye ndo huyu mwingine ndo ana provide. Sasa sijui yeye sio kuolewa, yeye ndo anaoa, yeye ndo ataoa huyu mwanamke. But so ndoa ni mbili, kuna huyu aliyotoka huko, yeye anakuja kuoa huyu, which is hiyo tumekubali. Na huyo demo na akili sana, mimi nampendaga, kako very calm, kametulia, hakana mambo mengi, mashallah. Mimi napenda mtu wa kujituma na kanajituma vizuri. Mungu wa bless. Na huyu mwingine pia ametusurprise. Amesema hii summer inaanza, haitofika mpaka amefunga ndoa. But inavyoone, let me block someone. Mind your business. Bye. Yeah. You guys, nilishasema ukiwa na sudo usiitumie vibaya. Sasa angalia sudo yako imeenda, kuja na main account. Thank you. Kazi ya sudo ni kusikiliza, si kuandika. Mwisho wa siku sasa utaenda kulifollow na account yako nyingine, so utakuja hapa na main account sasa. Na mimi naye nikikupa masharti nikwambia usifanye ukafanya, wala mimi sio shida zangu kupeleka Shakahola. Niliblock watu zaidi ya 8,000, 80K Wako kwa block list na nazidi kuongeza wengine huko like I care. Mwingine ndo huyu kula block, mwingine mtakuwa mnablokiwa ukienda unakuja kuniambia analia, nilikutuma attention seeker, kiherehere kimekuponza. Mbona uko hivyo? Aha, basi huyu ndo wewe sasa, umekuja na main account yako. Huyu sasa ndio wewe umekuja na main account, mbona uko hivyo? Ndivyo ilivyo masharti ya kodi. Tukisema tunaingia kwenye kodi, hutaki kutaja jina. Sasa huyo ndo umekuja na akaunti yako, makofi kwako tafadhali. So harusi tunawatakia mazuri zaidi. Harusi ndio hiyo tuko nayo ya huyu Mkamba. Kwanza ni Wakamba wawili by the way, huyu Mkamba na mume wake. But mniambie katika haya masharti ya hii harusi, kwa nini kunyolewa nywele mambo yamo au ni mila? Ni mila za kunyolewa? Oh, basi sawa, tuwatakie kila la heri. Mwanaume anaga maneno na mwanamke anaga maneno, yeah. So tuko tu sawa. Na huyu mwingine je? Eti ni uchawi? Uchawi tena? Mnajifanya mnajua mambo. Ingekuwa ni uchawi mwanaume angekubali kunyolewa? Na huyu Mkamba mwingine yeye nasikia anaenda kuoa, sio kuolewa. Yeye anaolewa, no anaoa, sababu yeye ndo mwenye pesa kwenye hiyo relationship, na ndoa yao itafika sui sama huko, itakuwa ndani ya sama hapo yeah. Watanifunga, lakini kwa taarifa yenu nitakuambia tu bila kusahau, Trisha Khalid jana amemalizia kulipa nyumba yake jana. Pesa ilikuwa imebaki amemalizia jana. Kwa hiyo hiyo nyumba ya Kilimani ni full, yote ni ya kwake, amenunua cash. Congratulations. Si watu wako na pesa. Majirani, nimekaa tu hivi ghafla binifu nikatumia madokumenti na mtu wa chini ya maji kidogo, papa papa papa, akanipata na mavideo, alikuwa amevaa amependeza. Unaambiwa jana ilikuwa ni machozi ya furaha, nyumba ya mamilioni na mamilioni ya pesa. Ah, Kilimani jana ndo amemalizia kulipa pesa ilikuwa imebaki. Kwa hiyo halipi eti mdogo mdogo, no, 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 no. Nyumba imekuwa ni full, yote ni ya kwake moja kwa moja. Huyo ndio mwanamke bomba. Sasa tunatamani kuona wengine wakifanya hivyo. Makofi kwa Trisha Khalid. Mwanamke ana akili huyu eh? Amejiweza. Yaani aliona ndoa yake inakaribia, akaona hawezi kuingia kwenye ndoa akiwa kwenye nyumba ya kupanga ya kulipa renti renti, aliona hataki, akaona hapana, ndoa nzuri niwe kwenye nyumba yangu sasa, na ni bonge moja la nyumba, sio mchezo. Bonge moja la nyumba jirani, too much information. Huyo ndio mwanamke bomba, ukisikia we makofi kwake, makofi tafadhali. We. Kwa kweli ngoja nitafute tu kanyimbo kazuri.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.